Mtu akiwa mzima haumwi, anakuwa na jeuri, haambiliki, anajiona yendoye na anaongoza kwa uchoyo. Hatari. Mi kuna siku nilimwomba rafiki yangu hela nikanunue chakula. Mfuko ulikuwa vibaya umechunwa na wanaojua kuchuna. Rafiki yangu akanambia hela sina, japo najua kuwa anazo, ila sikutaka kumbishia, lakini nikamwambia mimi nimekuomba hela ya kununua chakula, sawa hauna, lakini nimekukuta unakula, leti hicho cha kwako unachokula tule wote, eti ratiba yako haikuwepo, leta tule kama kurumagia, jioni ndo utapata mlo kamili. Hatari. Ila siku alipoumwa jeuri iliisha, uchoyo ukapungua, mpaka nikajiuliza, au mtu akiumwa anajua muda wa kufa umefika, anaanza kutenda yaliyo mema ili Mungu amsamehe. Hata ukimwomba tonga alilolimega ili yale, anakupa kwa moyo wote. Yaani yupo razi afe na njaa, ila wewe ule. Nikwambie tu ukweli, mabaya yako kwa Mungu yako pale pale, ila ukitumia akili unaweza ukaenda peponi, kwa sababu Mungu atawasamehe hata kama mmemrudia mwishoni. Yaani sawasawa azini kijana halafu azini na mzee, atakayeonekana waovyo ni mzee. Tutakuwa tunajiuliza alikuwa wapi kipindi cha ujana wake, anaifundisha nini jamii? Kumbe pindi upo kijana alikuwa apendwi na mademu, walikuwa wanamdingia na mashepu yao, ila kwa sababu sasa hivi wamezeeka, wanarudi kucheza mzee mwenzao.
I'm coming home, baby usikae kinyonge.
Shenzi kabisa.